Sisi kama taifa leo tunaiangalia michezo katika miaka 60 ya uhuru. Michezo ni ajira. Miaka 60 ya uhuru, michezo ni biashara kubwa. Vyama vyetu vya michezo vilipoanza vilikuwa ni vyama vya ridhaa, vilikuwa ni vyama vya hiari, vilikuwa ni amateur federations. Kauli mbiu zetu za kimichezo tulipopata uhuru, michezo ni afya, michezo ni umoja, michezo ni upendo, michezo ni undugu. Lakini tunapokuja leo kwenye kizazi chetu, kwenye mapinduzi ya 4 ya viwanda, kwenye karne ya 21, dunia inashuhudia michezo ikizalisha matajiri na mabilionea na matilionea. Football ikiwa ni mchezo mama unaoongoza kwa kuzalisha ajira, kwa kuzalisha wafanyi biashara wakubwa. Na ubunifu mbalimbali duniani zimefanyika katika kukuza sekta ya michezo. Bunifu za jezi, bunifu za mipira, bunifu za viatu, bunifu za madawa ya kimichezo, bunifu hata kwenye taaluma za kidaktari, daktari wa michezo, bunifu kwenye walimu, walimu wa michezo. Na ndio maana kama taifa tukawa na vyuo, chuo cha michezo cha Malya. Lakini watu waliosoma chuo kikuu cha Dar es Salaam wamesoma shahada za ualimu kwenye maeneo mahiri ya kimichezo. Miaka 60 ya uhuru, tunapozungumza na watoto hawa, ni lazima tuambie kipaji cha mtoto katika michezo ni ajira yake. Kipaji cha mtoto katika michezo ni biashara kubwa. Watoto hawa wanashuhudia wachezaji wananunuliwa kwa mabilioni, wachezaji wanasajiliwa kwa mabilioni. Ligi ya Tanzania ya mpira wa miguu ni miongoni mwa ligi ghali sana kwenye bara la Afrika, ikiwa ni ligi inayoongoza kwa gharama kubwa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunapozungumza na watoto leo, sio kwamba wale wazazi wa zamani anayemwambia mtoto na wewe na mampira yako haya. Leo tumeona na wewe na mipira yako haya, huyo mwenye hicho kipaji cha mpira anakuja kuwa mtu anayeendesha maisha, anakuja kuwa mtu anayemiliki biashara. Nyakati zile ambazo wachezaji wetu jina lilikuwa ni kubwa, anaisha kufaidi kwenye magazeti. Zamani huko mtu akiwa mwanamuziki anaenda kuomba kituo cha TV cha redio kimtangaze, lakini leo kituo cha redio cha TV kinaingia gharama kumpata mwanamuziki. Kwa lazima hivi tu watoto waanze kuambiwa. Kumchukua Diamond ukamleta kuja kuimba Njombe hapa si chini ya milioni 70. Unamlipa anakuja hapa kuimba. Kumleta hapa Zuchu si chini ya milioni 50 kuja kuimba. Hawa watoto hapo hapo wanaona kina Samatta wamesajiliwa kwa pesa nyingi. Wanaona kwenye vyombo vya habari hawa wachezaji wote hawa kina Aziz Ki, kina Chama, kina Pacome, kina Diarra, ni pesa nyingi inaingia kuweza kuwasajili. Kwa hiyo michezo leo ni biashara kubwa. Michezo leo ni ajira kubwa. Miaka 60 ya uhuru ya muungano wa taifa letu, miaka 60 ya muungano wa Tanzania na Zanzibar, Tanganyika na Zanzibar, miaka 60 ya muungano wa mataifa yetu mawili, Tanganyika na visiwa vya Zanzibar, inatuthibitishia pasipo shaka kwamba michezo ni ajira, kwamba michezo ni biashara. Wazazi wanao wajibu wa kuangalia eneo la michezo kwa ukaribu kwa watoto kama wanavyoangalia watoto kwenye taaluma. Wanao wajibu. Wakati fulani nimeonana na wazazi, nimewaambia miaka ile ambayo mzazi mwenye uwezo unamchukua mtoto wako wakati wa likizo ya mwezi wa 12, unampeleka kwenda kuona twiga mbugani, kuona tembo mbugani, unampeleka kwenda kuona maporomoko. Ni wakati sasa wazazi kutafsiri, maana twiga na simba wapo tu, Toka huyu ni mtoto mpaka anakuwa wapo. Tuanze kufikiria wakati wa likizo, wakati wa mapumziko, mtoto ameshafanya mambo yake ya kitaaluma. Wakati wa mapumziko wazazi wanaweza kutumia fursa hiyo. Kama mtoto ana kipaji cha mchezo fulani, na leo Tanzania watu wameanza kuanzisha akademi mbalimbali, akademi za mpira wa miguu, akademi za basket, akademi za masumbwi, akademi za tennis, akademi za kuogelea. Badala ya kumshindisha mtoto kuona twiga wiki nzima, anaweza kaona twiga kwa siku moja. Twiga, tembo, fisi, akaona kwa siku moja huko Mikumi na Serengeti, akaona huo utalii wa nchi yake. Lakini akipata maana ambapo kwa wiki moja anaweza akakaa na wazazi wake au na mlezi wake, anafanya training ya kila ambacho pia anakitamani nje ya kusoma, umemsaidia mtoto, kwa sababu hata baki kuwa mtoto. Tukianza uwekezaji wa kutambua vipaji vya watoto kwenye ngazi ya familia, kuvijenga na kuviendeleza, na wazazi tukawa na msisitizo kwenye kulea vipaji kama tunavyowalea kwenye taaluma, taifa letu litazalisha na kukuza sekta kubwa ya michezo kuwa sekta ya ajira na biashara. Wallace Karia, rais wa TFF, ameonyesha njia kugawa mipira 1000 kwenda kwenye mashule ya msingi. Huko ndiko ambako tunao msingi mzuri wa kuanza kukuza vipaji. Sasa ni vizuri sana idara ya michezo, juhudi zote ambazo serikali inaziweka kwenye idara ya michezo na hasa kwenye shule tuzijumuishe ili tuweze kupata matokeo mazuri ya vipaji vya watoto wetu. Tunaangalia timu zetu za taifa hapa. Ukiona leo hapa first 11 za timu zote tatu zinazoongoza ligi kuu, zaidi ya nusu ya wachezaji ni wa nje. Sisi tumebaki tu kulalamika tubadilishe sheria, wachezaji wa nje wachache. Mpira ni biashara, ni biashara ya dunia. Unataka kushindana, weka hela. Yanga wanafanya vizuri kwa sababu wameweka hela. Simba ni washindani kwa sababu wameweka hela. Azam ameweka hela. Na ndio maana utaona hata Yanga walipoenda kucheza na Mamelodi, pamoja na vyote mnaangalia kiwango cha uwekezaji kikoje. Sasa kwenye biashara wewe ukamwambia mtu tuweke sheria kwa Yanga hata wabaki wawili. Tengeneza wa kwako wawe kama Pacome. Tengeneza wa kwako wawe kama Triple C. Tengeneza wa kwako wawe kama Diarra. Tengeneza akina Aziz Ki wako.